Info Channel. Subscribe now.
E bwana, dakika kadhaa leo na mchekeshaji maarufu sana nchini hapa, Kiwewe Mchaga wa Kishumundu, mzee baba.
Yeah. Ah.
Watu wana bump sasa hivi, unapiga hivi.
Dishua. Dishua.
Hii ni kwa sababu ya corona.
Hiyo tunajikinga na maradhi mbalimbali. Unajua hivi kuna jasho, leo jasho lako na la kwangu mimi likikutana linatengeneza garment yenye volcano, yenye muonekano wa milima ya Himalaya.
Hapo sasa. Bana uongo la.
Hapo sasa umeona? Kwa hiyo hii inasababisha joto lidi linapoenda kwenye nani thermometer. Unajua thermometer ina 100% na inakaa kwenye,
Unajua hizo nitakukamata, unajua hizo thermometer zako kweli.
unajua inakaa kwenye kwapa. Ile thermometer ina 100% lakini inakaa kwenye kwapa.
Eh bana, tuzungumze kidogo pap.
Yesu Msamaria. Ndio.
Baada ya kutuma nauli, unampigia kujua kama amepata.
Ndio.
Anapokea mume wake na kusema tumepata, ubarikiwe sana. Kiwewe uliposti hii mzee baba hiyo. Hiyo ndio inakukuta wewe.
Hiyo bana ikikukuta kama wewe, kwanza inauma sana. Kwanza unakuwa siku hiyo umeisaidia familia kwenye msosi. Sasa jamaa halina kitu. Limekaa pale kwenye mkeka nini, limechange motion. Alafu unasikia kimessage nini, alafu unapiga vipi umepata, lijibaba linapokea. Ah, tunashukuru bwana tumepata hii hela. Na leo tuko kidogo hatuna kitu. Tunashukuru bwana baba, haina shida. Au kapokea mewe kulalaliki inakuwaje hapa, ni machozi fulani yanatoka. Unaenda kulilia pembeni yani. Hiyo bwana hiyo inauma hiyo. Huja kukutana nao kama hiyo?
Ah, hiyo bado.
Bado. Basi sisi hizo issues zinatukuta sana sisi wasanii.
Wewe ushawahi kutoka na mke wa mtu tembea naye?
Mimi kutoka na mke wa mtu sijawahi. Mimi sijawahi. Kwanza na kichwa kutamani mke wa mtu.
Lakini ushawahi kutamaa, kumtamani?
Unajua unalenga sehemu. Unalenga sehemu yenye visosomolo. So unachukua mtu ambaye na yeye hana kitu. Sasa mnakuwa nyewe mnakopana tu.
Kwa hiyo kama mke wa mtu anavumba nini, unaweza ukaishi.
Anavumba kama ndi mzigo. Mimi nipo fresh. Ah, fresh. Imradi income sinaingia. Sio. Anapenda huyu mimi kwenye nalio.
Matumaini yuko wapi bwana?
Matuma.
Tuliona zile couple zamani ukitaja Joti Mpoki, Zembwela, Maxi, Pembe, mzee Senga, yani mtu na mtu, mtu na mtu.
Pembe unamtaja hapa. Hapa Senga. Ehe. Kitaja Kingwendu unamtaja pengine sometimes anakompea na Bambo, hata na Bambo Majuto.
Ikaja Kiwewe, hata Majuto, Bambo mwenzake Mtanga sana sana.
Mtanga, lakini Bambo ishafanya sana ina naniu. Bambo ishafanya sana Kingwendu ile nyagieni mwanangu nakufa iko nyagi si nini.
Of course.
Anakuambia nyagieni.
Bana, lakini zile couples tunaweza kusema zile ama combination ile ikapotea, kila mtu akawa kivyake.
Kivyake maisha. Maisha sometimes yanatufanya tusiwe pamoja sana. Unajua sometimes mimi naweza nikapata mkataba ambao unanihitaji mimi kama Kiwewe. Kwa hiyo siwezi nikasema njoo Matumaini namfuta kwenye hiyo mkataba inakuwa no. Kama mimi nilikuwa na mkataba na East Africa TV, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo pale tulikuwa kwanza kwenye ile audition ya watu 500 Matumaini si alikuwepo?
Alikuwepo pia.
Alikuwepo, alishindana lakini akatoka kwenye watu 20, alitoka kwenye watu 24 bora. Alipambana Matumaini, alipambana lakini wakamtoa.
Pia ile hadi Pepe alikuja akasema na mimi pia nilitolewa.
Hadi Pepe alikuja, Kingwendu mwenyewe aliingiaga, shangazi yule naye.
Kazi.
Watu kwa hiyo watu wengi walitoka, lakini hii inatufanya maisha kimkataba. Lakini kama sasa hivi Kiwewe na Matumaini wapo karibu sana. Kuna project yetu ambayo tunaifanya comedy. Baba, kuna kitu kinakuja Kiwewe na Matumaini na crew yake.
Kabla tuja kwenda hapo, umesema mkataba East Africa kama umefika kikomo.
Umeisha, umefika kikomo.
Kwa hiyo vipi, kuna mpango wa kurudi tena?
Kurudi tena, Mungu akijalia tunarudi. Kwa sababu unajua sometimes mnafanya vitu, sisi tumepiga pale kama miaka 9 hivi comedy.
Kufukuzwa?
Sisi hatukufukuzwa, yani sisi mkataba umeisha, sisi tumeondoka. Ila tulipiga comedy kama miaka 9 tupo East Africa TV. Na unajua kuna kipindi inabidi mpumzike, mtengeneze tena akili mpya. Sasa hivi unajua watu wanakuja kasi, vitu vinakuja kasi kwenye mitandao. Je, unajipangaje na huku tusiwache wananchi wetu wenye simu? Unajua kila Mtanzania akinunua simu sasa hivi anafikiria Instagram. Anafikiria Instagram amuone pale Kiwewe, amuone si nani msanii gani. Kwa hiyo na sisi tunaangalia huko pande mwingine. Naam.
Hebu weka ufafanuzi kidogo hapo kwenye kusitishwa ama kwenye kufikia kikomo mkataba.
Ni makubaliano mwajiri na mwajiliwa. Bwana, mimi nimeamua mkataba na nyinyi unaisha. Na nyinyi waajiriwa mwezi tunang'ang'ania tu humu. Kweli tunaamua tu, sisi tunafanya vitu vyetu vingine. Kwa hiyo kampuni imeamua kwamba sasa hivi tuna
Nani anapiga huyo? Hebu ni nani hapo kwenye
mama Mamangu. Nimeweka kabisa. Mamangu mzazi.
Mzee baba.
Mama huyo anapiga.
Sasa tuone hapa.
Mamangu huyo, Yesu wangu na Maria. Anataka naye chako chako. Huyu hapa nimeandika, hii ni mamangu, lakini nimeandika mimi.
Hadi wewe. Huyu jamaa ni shy sana. Labda kaiandika Kiwewe. Kwa hiyo Kiwewe ndio alikuwa anakupigia.
Hii namba ilikuwa naitumia mimi. Angecheka muda gani jamani na huyu naye? Angecheka muda gani? Kacheka kutokana na
Kwa hiyo hadi yule manzi umeamua kumwandika Kiwewe.
atapiga tena, ngoja atapiga tena. Ngoja kidogo, na najui kwamba nipo kwenye mtambo mkubwa hapa, heshima kidogo na
Uliweka kile kiimoji cha ndege.
cha ndege kile. Alafu wa Tanzania nao sisi bwana tunaikaga kimoji cha ndege, kumbe tupo baa. Kimoji cha ndege ile ina maana kwamba mimi msafiri, nimesafiri sana ndege. Kile unaweka ukiwa juu angani, lakini mbongo anakuwekea ipo baa. Eti ni mkomoe Maija, asinipate siyo nini.
Sasa sili kipindi. Mimi nazungumzia ile nini airplane ile nini kwamba ukipigwa usipatikane.
Nishaweka kindege si flight mode kile. Hapa sasa hivi nipo neutral. Nikakara bwana wewe anafuatilia sana mambo yako yani. Hapo sasa
Message ya mwisho kwenye simu yako ilikuwa inahusiana na nini? Iwe aidha umepokea ama umesend wewe.
hiyo kodi yangu itakuwa lini?
Message ya mwisho.
Kodi yangu lini?
Unamdai ama unadaiwa?
Nadaiwa. Mimi si nimepanga. Mimi bado msafiri. Yaani mimi mtu wa mizigo popote pale naenda kukaa. Kwa hiyo bwana kodi yangu ndio hivi baba imeshaisha isha, unakumbuka? Kumbe mimi nakumbuka.
Hapo hujajibu bado.
Ni sija apply bado. Ukiona hivi anajua kabisa huyu.
Changamoto hizi za kupanga nini na maisha kustruggle na sanaa hii, mwingine anaweza kaona Kiwewe inabidi awe na nyumba yake sasa hivi.
Kweli unajua hata Kobe anasema ana nyumba. Mimi nina nyumba ki bado haijaisha. Nikamie bila nani unamvua hiyo. Mimi na nyumba, hata akitaka mtu ningamuonyesha nenda kumuonyesha. Hata wewe mwenyewe kwa sababu twende tukaonyesha Watanzania wataiona. Mimi sipendagi kujionyesha tu. Maana vitu vyangu na posti vyote unajua kuona na posti hata tofali. Hata tofali. Lakini na nyumba sana hii na nyumba. Lakini sijamalizia tuko.
Sasa kulikuwa na vikundi zamani ambavyo vilikutoa wewe, ulitoka kwa vikundi tofauti, lakini ile mara mwisho ilikuwa ni Kaole.
Ya Kaole.
Lakini kulikuwa na vikundi vingine, mambo hayo sijui nini nini.
Splendid Safina nini inaitwa Kidedea ile, Kidedea ile enzi ile nani mogo nani huyu Mzee Jengua Kidedea.
Lakini vile vikundi nao ghafla navyo chali.
Chali maisha. Unajua sometime ile sasa hivi kuwakusanya watu wakae tena ile kukaa tena kutengeneza combination kutoa watu. Unajua kila mtu sasa hivi ana mambo yake. Kweli unajua huyu anataka kufanya hiki, huyu anataka kufanya hiki. Kwa hiyo ile kuwakusanya watu, japokuwa sio kwamba wameacha, sometime unajua wanakumbukana. Mimi Kaole toka tumetoka tumekuja kukutana watu wengine, hey, huyu ndio wewe. Yaani watu wameshabadilika, ni mionekano wameshabadilika, watu wana maisha, watu wanasababisha mandinga hapo, si wana ma project yao, unajua ile. Kwa hiyo vile vitu sometimes vinaenda vinaisha, baadaye vinakuja tena. Kwa hiyo sanaa haifi. Sanaa kama ngoma ya kichawi, ukiingia kutoka ni issue.
Makundi unafikiri yataweza kurudi tena?
Makundi yanarudi. I swear for God. Yanarudi makundi, nikwambie. Yanarudi na usimamizi wake ni bora.
Harakati hizo zipo, zimeshaanza kufanyika.
Zipo kama sasa hivi sisi Kaole harakati anazifanya nani Chiki Mchoma na nani Dimela, Mr. Dimela. Katibu na mwenyekiti kwa wanazifanya zile kuturudisha sisi tusipotee, wasanii wa zamani wote tuwe pamoja. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo hizi harakati zipo sasa, na Kaole is back. Kaole tunarudi baba.
Ilishatokea athari ya mtu kufikiria wewe na Matumaini mna date?
Zipo sana hizo.
Ama mlishawahi kufanya hivyo?
Watu wametufikiria lakini hatujawahi. Hatujawahi sisi kudeti, sijui kutarehe, maana kudeti ni tarehe. Hatujawahi sisi kufikiria eti ni mtamani Matumaini, na Matumaini tamani mimi. Kwanza tu, Kaole ili unajua watu kwa nini wanafikiria mpaka leo ni wapenzi? Kaole wanawajenga kwanza kabla ya kuwapa sini. Muzoeane. Kitendo kwamba cha kuzoeana, mimi nizoeane na Matumaini. Kwa hiyo Matumaini asiogope mimi nikimshika nikimleta kilala hapa kwenye kifua aone kawaida. Aone huyu ni kaka. Lakini ukitukuta kwenye sanaa tunaigiza kama ni wapenzi, lakini ukitukuta mtani tunaheshimiana kweli yani. Hata angekuwa hapa Matumaini angekwambia huyu ni blaza kakaangu. Tuna change tu motion. Mtu wanaofikiria ni wale mpaka leo ile swali inauliza, wewe Kiwewe na Matumaini ni wapenzi. Najua ujumbe wetu umefika kwa walengwa.
Simesha kuchangiwa ndoa nyinyi nasikia?
Baba, benki hiyo ngoma ilikuwa. Mama nini benki tunatoka ile bwana. Hii Kiwewe na Matumaini nawapenda nyinyi, watoto wangu wanawapenda. Unajua sisi tunapendwaga na familia. Unakuta mume wangu anawapenda nyinyi. Umeona? Tunapendwa tu kwa familia. Yule mama akasema natoa 50 kabla sijaondoka duniani, hata kama ndoa yenu mkifunga, hii hapa mchango wangu.
Ngoma tukavuta 50, Matumaini kala 25 na mimi 25 tukaweka mfukoni. Ngoma tukaenda kujipasua kuku yai. Kuku yai, juisi mnene. Tushapewa sana hela. Na tunavyoenda hata mikoani huko wapi watu tunajua, wanajua sisi ni wapenzi.
Bwana, tukasikia dada ameumwa, amezidiwa, hizo nini nini kilitokea?
Ni matatizo tu ya kidunia kama watu wanavyoumwa mafua, typhoid, UTI. Kwa hiyo Matumaini aliumwa Msumbiji wa Mozambiki.
Na Msumbiji alienda kufanya nini?
Harakati za kibiashara. Alienda kule, unajua Matumaini ni fighter. Lile jembe unajua? Matumaini bwana ni jembe. Nilikuwa nalikubali. Ukimpa kazi ataifanya. Kwa hiyo Matumaini alienda kwenye pilika pilika za sanaa, kwa hiyo akapatwa na ugonjwa kule. Ngoma mimi nikanyanyuliwa mkongani. Bwana ndugu yako huko, unajua watu Tanzania mzima hii kikitokea tatizo kwa Matumaini wa kwanza mimi. Yaani mimi kama baba yani. Bwana mwanao jembe lako swahiba, nyongo mkali asiyu hini anaumwa. Nikamwambia okay, hapa cha msingi nikawaita wasanii tukakaa vikao, tukachanga pesa nini na nini na nini kumrudisha. Aliumwa kweli, unajua aliumwa. Aliumwa sana, hata picha zake ukiziangalia kwenye mitandao Matumaini aliumwa. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dua za Watanzania na michango ya Watanzania, mpaka tulikuwa michango tulikuwa tunachukuaga chukuaga zile za kumsaidia. Kweli kapona, karudi na sasa hivi anampenda Yesu. Kaokoka Matumaini.
Ameokoka.
Kaokoka anampenda Yesu.
Lakini wewe vipi? Bado kidogo.
Mimi bado sijaokoka. Niseme uongo, mimi zebu langu ni Roman Catholic. Bado sijaokoka. Kwa hiyo Matumaini kaokoka na sasa hivi anaimba nyimbo za gospel. Sasa hivi hata huko amesafiri kwenda Arusha anafanya huduma za Injili, anafanya huduma za Injili.
Sasa mnafanya kazi pamoja?
Za maigizo nini? Zote tunafanya. Matumaini, Mwenyezi Mungu hajakataza kazi zote kufanyika. Hata ukiwa na imani gani hujazuiliwa wewe, kama kitu unafanya mkate wako unaingia wa siku, hujazuiliwa na Mwenyezi Mungu.
Na michakato yako wewe sasa baada ya kule East Africa kusimama na ikoje sasa?
Mimi sasa hivi ndo nafanya harakati zangu kutengeneza kazi zangu ambazo unajua kuna kipindi kile nilikuwa ubize na kazi za East Africa kwa sababu tumeajiriwa, unajua tunaenda kazini kuanzia saa 2 tunatoka saa 11. Ngoma mpaka ufike nyumbani usiku nalala. Kwa sasa hivi nina muda ule kutengeneza kazi za YouTube channel yangu, vichekesho vivile na grupu yangu ya wasanii wangu. Kwa hiyo nao wapi hao ambao nawatoa Maija, Lazia.
Ni wapi hapo? Mbona wanawake watu?
Wanawake watu kufanya Matumaini Yesu yupo.
Combination yako wanawake. Matumaini mwenyewe.
Wanawake watatu mmoja.
Mbona wanaume wasaidii?
Wanaume changamoto zao sometimes ukiwa wanaume watupu majungu. Mimi naogopa majungu kuliko masufuria.
Wanasema wanawake ndio na majungu sana.
Wanawake yani wakikaa wanawake wenyewe pengine wanaweza kaleteana mambo ya pengine sintofahamu, lakini sasa mimi nikiwa na rafiki wanawake kidogo kuna kuwa hakuna hicho kitu. Watanisema kwa kipi? Mimi amwe boss. Amwe boss, ukinikisikia she's out.
Ushawahi kusikia kuhusiana na corona mwanzo tuko tunazungumza hapa.
Corona.
Unaogopa?
Corona. Corona bwana sio jambo la mtu aogope. Kwanza ulivyonitajia nimeshtuka. Nikasema mama yangu Halidi tena vipi na wewe tena vipi? Unajua ile ni corona jamani, ni ugonjwa. Ugonjwa ambao umetokea kwa wenzetu.
Daktari huyo anasema.
Huyu naye kwa kunipambanisha Yesu wangu na Maria. Mchaga wa Kishumundu, I'm a doctor. I'm going to talk about coronas. Corona's virus. Virus in corona. Hey, unajua inakuwaje? Ulikuwa unanisikiza nagonga Kiingereza mpaka mwisho leo umeinama. Unajua nini? Corona ni ugonjwa mmoja ambao ni hatari, lakini tumeambiwa kama sisi Tanzania, Wizara ya Afya Tanzania imetoa jinsi ya kujikinga. Hata kama kujikinga tunawe
Unajikingaje? Kabla hujagonga pilau la Inspector Harun.
kuna sabuni pale inaombeaga lete, tunanawa mikono na hizi salamu sio kwa za msingi. Kila kati nganga, kila kati nganga. Sisi jamani, salamu sio kwa na msingi. Afu na safari, mheshimiwa akasema safari sio kwa za msingi kusafiri safiri. Kama una shughuli tulia nyumbani. Kama lakini sasa hivi hamna Tanzania. Tanzania hamna hiyo corona. Lakini kama tumepewa tahadhari tu za kujikinga. Kubandika kibandiko kile. Tuwe hivyo tunabandika kama ikitokea, kama lakini hatuombe Mwenyezi Mungu itokee kwa sababu ni janga baya sana. Mimi mwenyewe nikimwaga tu mafua ya flu, mimi kichwa kinaniumaga sana.
Mafua ya nini na nini? Flu ya nini? Mafua flu na nini?
Hii si ndo flu yenyewe, flu. Alafu kuna fever.
Mafua ya flu.
Fever yenye automatically the head, yani mafua yanaweza kachanganya ubongo wako. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta wewe unaumwa ganga na kichwa tu. Mimi mafua tu kawaida yananisumbua.
Bosi mzungu. Daktari, niambie maana ya hii kitu hapa ni nini? Umetaja mambo ya corona nini nini, nipe kirefu ya hii kitu hii.
Iko wapi?
Dr. Kiwewe. Hii inamaanisha nini?
Corona virus. Hii ni corona virus. Hii sijajua hii ni direct sijui nini. Hii corona virus.
Unaishia hapo.
Hii nyingine sijajua maana yake, lakini hii corona virus.
Ushawahi kuiona sema?
Hii naiona sana kwenye mitandao. Naona naiona, lakini sasa mbona wananichanganya. Unajua nini naiona? Si hii corona virus 19. Huu ugonjwa wa corona uligunduliwa mwaka huu au ni vipi? Lakini sasa naomba ufafanuzi wako na wewe mtaalamu wa biolojia. Kwa hiyo sasa corona virus. Hii ni corona virus.
Hii inasema disease 2019.
Kwa hiyo disease. Hii disease inasimama. Kwa hiyo ni coronavirus disease 2019. Kwa hiyo ndio uligundulika 2019.
Ulianzia.
Nashukuru kunifahamisha.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.